Oya Kinyonga, mbona umepooza mwanangu? Alafu mbona unalia, unailia nini mwanangu?
Nalia mimi msela, nalia na masomo msela, masomo ni muhimu msela, sasa hivi najuta mi msela. Nalia mimi msela, nalia na masomo msela, masomo ni muhimu msela, sasa hivi najuta mi msela.
Tulipokuwa wadogo tukichezea makopo, leo tumeshakuwa twapambana maisha msoto. Maisha bila elimu ni mateso kwa watoto. Jaribu zingatia machache na disia, kama ni kiongozi yafaa kuzingatia. Jukumu la wazazi asubuhi kumekucha, watoto mwende shule, hawasemi mwende shule, mwenda shule na asile. Mkononi nimeshika jembe, minalia na uzembe. Kila nikibawabu sipati jawabu, natamani kurudi utotoni, natamani kurudi masomoni, kisa nipo kama pofu, hata mbele sioni.
Nalia mimi msela, nalia na masomo msela, masomo ni muhimu msela, sasa hivi najuta mi msela. Nalia mimi msela, nalia na masomo msela, masomo ni muhimu msela, sasa hivi najuta mi msela. Wazazi kwa nini hamkunipeleka shule nami nikasome? Mlikuwa mnaniamsha mapema niende nikalime, baada kunipeleka shule. Wazazi kwa nini hamkunipeleka shule nami nikasome? Mlikuwa mnaniamsha mapema niende nikalime, baada ya kunipeleka shule. Nakumbuka kipindi kile elimu ilikuwa bure, mlishindwa kunipeleka shule na mimi nikasome. Nakumbuka kipindi kile elimu ilikuwa bure, mlishindwa kunipeleka shule na mimi nikasome. We mzazi mpambanie mwanao akapate elimu, mpambanie mwanao. We mzazi mpambanie mwanao akasome, mpambanie mwanao. We mzazi mpambanie mwanao akapate elimu, mpambanie mwanao. We mzazi mpambanie mwanao akasome, mpambanie mwanao. Inaniuma lo nikimwona mtoto wa jirani anatoka na gari, inaniuma lo naposikia mtoto wa Saidi leo amekuwa diwani. Inaniuma lo nikimuona jirani anatoka na gari, inaniuma lo napomuona mtoto wa Saidi leo amekuwa diwani. Kuhusu swala elimu kwangu zilo, inaniuma yangu roho. Kuhusu swala elimu kwangu zero, inaniuma sio kidogo.